Jamaa, fama maana thabat ibadallah, nini maana ya thabat enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Wanasema ahlul ilm, fathabatu huwa alistiqamatu ala alhuda amama da'i alhawa washahwa, KUTHIBITI ni kule mtu kuwa amenyoka na ametulizana katika uongofu, amekaa sambamba sahihi kabisa, hakuzidi wala hakupunguza, hakwenda kushoto wala kulia, bali amebaki katika njia iliyokuwa sahihi. Huwa listiqamatu ala alhuda, ni mtu kunyoka na kuwa na mawqif sahihi katika huda, uongofu, amama da'i alhawa, mbele ya vitu vyenye kuwavutia watu katika matamanio, mambo yenye kuwavuta mtu katika matamanio au katika alhawa bimaana wahid. Kwa hiyo mambo kama haya yanapojitokeza yanataka kutoa wewe katika njia sawa, ukathibiti ukabaki umenyooka katika manhaji sahihi aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa thabat. Na kinyume chake huwa talawun, ni kule kubadilika badilika, mara umeenda kushoto, mara umeenda kulia, mara umeenda mbele, mara umerudi nyuma. Hii ni talawun, ni kubadilika badilika, nalo ni jambo ambalo ni madhumum, si lenye kutakikanwa kwa Muislamu pale tu atakapokuwa ameifahamu haki kwamba hii ndiyo haki aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii ndiyo haki waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo haki walionayo maulama, ndiyo manhaji waliokuwa nao manabii wote. Yeye anatakiwa abakie katika msimamo huo, na si mara upepo ukivuma katika upande fulani na yeye akaelekea huko huko. Hii si tabia ya Muislamu, hasatan as-salafi alladhi yantasibu ila ahli sunna.